Wanajua they are very comfortable kwa sababu huduma zote zinapatikana na kwa sababu ya ushirikiano ambao serikali imekuwa ikiutoa. Kwa kweli ni moja kati ya kitu ambacho kinajenga mahusiano, na huko mbele ya safari tunaamini tutaachilia mbali ile AFCON ya 2027, lakini tuna uwezekano mkubwa sana wa mechi nyingi kuwa zinachezwa hapa, na ndio sababu tunataka, yani serikali imeplani kuwekeza katika miundombinu ya michezo ili kuwa na sports tourism, kwa sababu kupitia michezo kunaweza kukawa na mchango mkubwa sana katika sekta ya utalii.
Hapana shaka ndani ya majuma mawili matatu hapa Tanzania imetangazika vikubwa zaidi kupitia mchezo wa mpira wa miguu.
Yeah, ni kweli ni moja kati ya marketing plan. Unapokuwa na tukio kama hili, maana yake ni kwamba media zote kubwa duniani zinajua kwamba kina Infantino, kina Motsepe rais wa CAF kwa Tanzania, maana yake ni kwamba watu wote wa michezo wanafuatilia, kwa hiyo inatangaza. Kwa hiyo baada ya hapo inawezekana hivi Tanzania, kwa sababu gani mechi imechezewa pale Tanzania? Kwa nini mashindano yamefunguliwa Tanzania? Unakuta mtu anakuja kwa salama, anaondoka salama, akifika hapa anakutana Kilimanjaro, Serengeti, Ngorongoro. Kwa hiyo ni kitu ambacho anazidi kuitangaza Tanzania, kwa hiyo anakuwa balozi wa kuitangaza Tanzania, lakini chanzo ni mchezo wa mechi ya ufunguzi ya African Football.
Mnajivunia namna gani tukio kuanza mpaka kuisha bila dosari ya namna yote?
Kwa kweli kikubwa ni kujivunia kwamba kuhosti hili tukio na watu wanamaliza wakiwa wako very comfortable. Kwa kweli ni kitu ambacho kinajenga kwanza mahusiano mazuri na mataifa mengine, lakini pia hata wengine wageni wanaondoka hapa fika kwenda kuzungumzia tukio hili in a very positive way, kitu ambacho kinaitangaza Tanzania. Kwa hiyo hata watu wengine.
Mheshimiwa, wewe ni Umezungumzia kezi na maandalizi ambayo mliyafanya katika mchezo huu mkiwa kama viongozi na wasimamizi wa michuano hii. Kitendo cha Al Ahly kuja na vitendea kazi vao ama viandalizi vao, ile nayo ama nyinyi mlikuwa mshawaandalia vitu vingine kwa ajili ya
Kila kitu ambacho Al Ahly walikuwa wanakuja nacho, delegation ya Al Ahly, hiyo visa exemption ni serikali imewapa. Walikuja na watu zaidi 120. Inajua serikali ndio ili facilitate kila kitu ambacho kinavuka pale airport kwa ajili ya National Al Ahly, kuanzia wachezaji mpaka vile vifaa vyao vyote vitendea kazi. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vimewathibitishia kwamba ushirikiano tulionao kwa maendeleo ya michezo ni kitu ambacho kwa kweli hata wageni wote ninapokuambia, kama hivi nakwambia Al Ahly wamejivunia. Kwa hiyo na ni government guarantee, ni kitu ambacho serikali tayari ilikuwa barani Afrika, ile government guarantee ambayo nitatoa huduma hii na hii na hii. Kwa hiyo kinachofanya ni utekelezaji wa yale makubaliano ambayo tayari serikali ilikuwa imeshathibitisha kwamba itayatekeleza. Kwa hiyo hata hao wageni unaona wamekuja, wanaondoka hapa tena kwa wakiwa ambayo imewaridhisha, ni kitu ambacho kwa kweli kimeitangaza Tanzania, na ndo sababu wageni wakijaga hapa wanakuwa comfortable kuliko hata sehemu nyingine ambazo wakienda.
Tulizungumza na Mheshimiwa Msigwa, ameongea mengi zaidi, lakini pia kubwa amewatakia heri nyingine zaidi katika mchezo wa marudiano Simba Sports Club. Kwa upande wako?
Of course tunawatakia kila heri. Tunaamini kwamba katika mechi hii ya kwanza tayari kocha technical bench, kocha atakuwa amejifunza, kuna kitu amejifunza, atakuwa anakwenda kukifanyia kazi, ingawa hakuna muda mrefu, lakini naamini strategy atakayoingia nayo kule katika mechi ya marejeano itakuwa ni strategy ambayo anatakiwa kuitumia vizuri hiyo strategy. Kwa hiyo kuna kitu lazima atakuwa amejifunza kwa ajili ya kwenda, kwa sababu malengo ni kuingia, yani ni kuvuka, kwa sababu hii sio ligi, ni mechi za mtoano. Mechi za mtoano huaga malengo ni kuvuka. Kwa hiyo ni hata strategy approach yake lazima itakuwa ni approach ambayo itakuwa imezingatia kile alichokiona leo, mapungufu aliona, kwa sababu siku zote lazima ufanye uangalie kwanza strength ya mpinzani, alafu uangalie na weakness, lakini pia uangalie na weakness zako. Ameshaona weakness ambazo zimepelekea pengine labda hata ile counter attack ya goli la kwanza lilofungwa, akaona pengine hata goli la pili ambalo alilofunga Al Ahly. Kwa hiyo atatakiwa kuifanyia kazi, lakini pia na kuangalia weakness zile ambazo Al Ahly wanazo ili aweze kuweza kuzitumia katika mechi hiyo ya marudiano watakaocheza kule Egypt.
Mara baada ya kutamatika dakika za 45 za mwanzoni, kulikuwa na ile hali ya taa kama kucheza cheza. Watu wengi walikuwa na hofu, wakasema vipi li tatizo bado lipo ama kuna nini? Ile ilikuwaje?
Yale yalikuwa ni matangazo. Yale yalikuwa ni matangazo. Yani ni Ni mipango ambayo imepangwa, ndio sababu ulikuwa unasikia mziki unapigwa alafu taa kama zinazimwa hivi zinapanga, na hata ukiangalia ule ilivyokuwa zinazimika, yani zinazimika kama zinacheza hivi, zinazunguka.
Na taa zinazima.
Ilikuwa ni mipango wakati ule mziki unapigwa. Kwa hiyo ilikuwa ni burudani ambayo ni manjonjo ambayo alikuwa yale yalikuwa ni manjonjo ambayo tayari yalikuwa ameshapangwa, kwa sababu hapa katika mfumo wa sasa hivi wa taa ni taa sio zile, ni LED, ni taa za kisasa, taa zilizokuwepo wakati ule ambazo zimekaa hapa tangia mwaka 2007 mpaka 2023, zile taa zote 248 zilikwisha ondolewa na hizi taa zilizowekwa hapa ni modern LED ambazo hata kama zikizima zinawaka within millisecond, yani ni pop up.
Watu waliogopa mheshimiwa.
Kwa hiyo ile ilikuwa ni manjonjo tu ambayo watu walikuwa wanaonyeshwa.
Vionjo, vionjo.
Ni vionjo ambavyo watu wanaonyeshwa.
Lile tatizo tena ni basi wategemee kuto.
Modern hizi taa sasa hivi ni modern LED, ni taa za kisasa ambazo pop up zikizima na kuwaka hapo hapo.
Shukrani mheshimiwa.
Asante sana jamani, asante.